Kwa nadra sana. Tena nitasimama wakati sijaelewa kwamba nimesimama, nishaanguka, kwa sababu sili chakula kile ambacho ninachotakiwa kukila. Kwa nini? Kwa sababu kuna matakwa yangu nilitaka yafanyike, na hayo matakwa nikapewa kabla ya wakati, yameenda kuniharibu mimi. Sasa matokeo yake najikuta kwenye ile nafasi ambayo nilitakiwa kuwepo, siwezi, nakula kile ambacho sicho chakula changu. Mimi sitakiwi kula makombo, natakiwa kula chakula kilicho sahihi. Mimi natakiwa nikae mezani na baba yangu. Nyumba ya kifalme inapangwa meza kulingana na familia. Haiwezekani mtoto wa kifalme akawekwa chini ya meza ama akaambiwa akakae kule jikoni. Mtumwa ndo anaweza akapewa hiyo nafasi. Mtumwa anaweza, wakati nyinyi mnakula, baba na watoto wake, yeye amepewa pale, amesimama. Hana ruhusa ya kula kabla. Kwa hiyo mimi kwa nini niwe sina ruhusa ya kula kabla? Why? Ina maana mimi ni mtumwa. Na kama mimi ni mtumwa, ina maana siko kwenye nafasi yangu. Na kwa nini nilipoteza nafasi yangu? Kwa sababu ya kwa nini ambazo hazikupata majibu kutoka kwenye eneo husika. Kama ningemfuata baba yangu kwa wakati wangu, nikamuuliza, akanipa majibu, ikafika wakati wa kula, tukaenda tukakaa mezani tukala, na majibu nikiwa naye, tukiwa tunazungumza. Sasa unakuja kukuta kwamba wakati napofika kwenye hatua ya mwana anakula makombo, ni mtu ambaye anakuwa na mwendo mrefu sana wa sio kuomba, sio nisema kufanya nini. Nikisema kuomba mtu atanielewa vibaya, atasema nimesema tusiombe maombi mengi. Hapana. Atakuwa na mwendo mrefu wa kuweza kufikia kile ambacho alitakiwa kukipokea, kwa sababu anakuwa hayuko kwenye eneo husika. Sasa hatutakiwi kuzipoteza hizo nafasi. Yule mwana mpotevu alipoteza nafasi. Fikiria, tangu alipochukua ile mali akaondoka nayo, haikumchukua raundi akamaliza. Ni vingapi alivipoteza wakati wenzake walikuwa wanaenjoy huku na yeye akiwa anakula maganda ya nguruwe? Ni vingi. Na alikuwa anakula maganda ya nguruwe kwa sababu alikuwa hana choice, hana jinsi, hana mahali pa kwenda, hakuna mtu wa kumpa chakula. Ndio hiyo unakuta kwamba milango yako yote inafungwa. Wale aliokula nao hawampi tena, walimwacha wameenda. Ameenda kutafuta na kazi afanye, anasema potelea mbali, nitatafuta kazi nifanye, si nitapata pesa nitanunua chakula. Anafanya kazi, hapewi pesa ili akale anavyotaka. Anaambiwa mshahara, unataka mshahara? Hicho cho chakula ndio mshahara. Kwa hiyo unakuta mtu anaingia kwenye struggle ya maisha, ugumu wa maisha unamuingia mtu. Mtu anafika mahali anakuwa kila kitu anachofanya kinakuwa kama vile ni chukizo. Anaweza akafanya kitu kinaonekana ni kizuri, lakini kinabeba uharibifu. Dakika mbili kimeshaharibika. Ukigusa hivi kimeshaharibika. Nilitoka hapo na mimi. Nilikuwa hapo wakati fulani nikiwa kwenye hii mambo ya kwa nini. Kila kitu nilichogusa kilikuwa adui yangu, kiligeuka kuwa adui. Hata vile ambavyo nilikuwa nimezoea kuvifanya nikiwa nafanya biashara, naingiza pesa, lakini nilipofika kwenye hatua hii kila kitu kiligeuka kuwa adui. Pesa zikawa adui yangu, hazinitaki. Hiki hakinitaki, nikipeleka huko hakinitaki, nikinunua kitu nikienda kuuza, nauza, tulikuwa tunaleta makontena tunauza vitu, lakini sasa nimeenda na begi tu, hii shangazi amekuja, sio shangazi kaja, nashindwa kuuza. Kila kitu kimegeuka, kimekataa, kimenikataa. Ndio huyu alienda kula chakula cha nguruwe. Unataka kazi, kazi hiyo fanya. Leba, utaleba. Utahangaika, utasema ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hivi, ngoja nihangaike hivi, ngoja nipambane hivi, ngoja sijui nifanye hivi, ngoja nifanye hivi, nisaidie 50,000 na mimi niende nikajikwamue kiuchumi. Hatujikwamwagi kiuchumi, tunakaaga kwenye nafasi zetu. Mimi kama ni mwana wa mfalme nakaa mezani na baba yangu kula, maana vya kwangu vyawekwa mezani, vyatandazwa mezani, na vichukulia mezani, sio kule chini, wala siende kukaa kusubiria kwamba wakishamaliza kula ndio mimi nichukue yale makombo niende kula. Hapana, posheni yangu imekaa kwa baba yangu. Kwa hiyo na ile posheni yangu iliyokaa kwa baba yangu ni yangu, na hakuna mtu anaweza akaichukua, hakuna mtu anaweza akaninyang'anya. Akisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Hata ulimwengu ukisema hapana, yeye atasimama, atathibitisha kwamba ni ndio kwa Helena, kwa sababu ni baba yangu, nakula vya mezani. Nikiingia kwenye maisha ya kusema tunapambana tu, ulishafeli. Uko chini ya meza unangoja makombo.
Ngoja tu nifanye hivi nikajikwamue kiuchumi. Ulishafeli. Uko jikoni unasubiri ukatoe vyombo ndio wewe ukaanze kula. Kwa sababu ya kwa nini, kwa nini, kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ambayo ni ya kwangu na mimi natakiwa niijue, nitambue hilo ili niondokane na hili. Nikiwa mezani nakula na baba yangu, tutaulizana maswali, tutaelezana, eti baba, si ndio wale wanafunzi walifanya hivi? Hebu tueleze jamani, wakiwa wenyewe wamekaa na sisi tukiwa mezani tunakula, tunazungumza, eti baba ulisema hivi na hivi, nimesoma hapa nikaona hivi na hivi, hebu nielimishe hapa ni nini, inakuwaje? Nataka kujua. Sio kwamba nina kwa nini kwa sababu ya kutokuamini. Kwa hiyo unapotaka kujua, nakwambia ngoja nikueleze mwanangu. Utaelezwa siri za ufalme pasipo kufunga na kuomba. Sijasema tusifunge na kuomba. Na kueleza ile nafasi ya mwana kwa baba yake ambaye ni mfalme. Utaelezwa siri, atasema kwa sababu umeuliza. Yaani hapa pana siri, lakini leo nitakudokezea hii. Hii itakutosha kwa leo. Kesho ukinikuta nimekaa vizuri, nitakupa nyingine. Anakuelezea. Sio unaenda ndani na jamani, sijasema tusiombe. Mimi nafundisha habari ya maswali tulionayo. Sio unaenda ndani unasema leo lazima Mungu useme na mimi. Leo lazima Mungu useme na mimi. Hiki kitu lazima useme na mimi. Unamlazimisha huko nini unamlazimisha? Na ukae naye mezani akupe. Uko wapi huko mpaka unamlazimisha? Uweze kukaa naye mezani alafu unamwambia lazima useme na mimi wewe. Lazima useme. Uweze kumkunjia babako uso hivyo. Uweze kumshupalia babako hivyo, lazima unipe. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mtoto anayekwenda kwa baba yake kwa sura hiyo. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kutokuamini. Kunaweka kwa nini? Okay, nimalizie hii. Kuna D na nini? Kuna C na D, alafu tupeane namna mbinu tuweze kuomba tuondoke. C, ukitambua kwa nini unakaa kwenye nafasi yako, hautakodolea macho visivyo vyako. Kwa maana yake hautatamani cha mtu. Ukijua, ukitambua kwa nini mimi ni huyu, hata ukamwona mtu ameinuliwa na Mungu haitakusumbua. Hata ukiona chochote, yani haitakusumbua ndani ya, sio kwamba haitakusumbua kwenye macho, haitakusumbua kutoka kwenye kilindi cha moyo, kwa sababu nafasi yako wewe unaijua. Haitakusumbua. Hautamkodolea tajiri macho kama Lazaro alivyomkodolea tajiri. Sikilize niwaambie, ni kweli Lazaro alikuwa mcha Mungu, lakini kwa nini alikaa kwenye geti ya tajiri? Ni kwa sababu macho yake alikuwa kwa tajiri. Kwa nini alikaa kwenye ile geti? Akitazamia. Ukisoma kwanza ile andiko liko wapi? Ngoja nilisome. Nafikiri liko kwenye, hebu tuangalie Luka 16 hapo. Kwa nini alikaa hapo? Kwa nini hakuondoka hapo? Luka 16 Luka 16 taanzia mstari wa 19. Anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Sasa unaweza kuanza kupata picha kwa nini alitazama mlango wa tajiri. Yule tajiri alikuwa anajua kutumia kweli. Yamkini alikuwa na masherehe sherehe kila siku, alikuwa na wageni kila mara na hiki na kile. Kwa hiyo alitumia pesa zake kwa anasa za kula na kunywa na kadhalika. Kila siku alikuwa na party nyumbani kwake. Leo watakuja hawa, kesho watakuja hawa, kesho watakuja hawa, kesho watakuja. Lakini vitu vilikuwa vinatumika, kwa maana vyakula vinapikwa, watu wanakula. Anasema na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa. Jamani, mimi nalalaga hapa kwenye nini, wanaonibeba nipelekeni kwenye geti ile ya yule tajiri, wanambeba. Sinasema hapo walikuwa wanampeleka hapo, wanamkalisha hapo, anakaa hapo, yeye akitamani. Kwa hiyo alikuwa na matamanio ndani ya moyo wake vile vilivyokuwa vinafanyika kwa yule tajiri.
Huo ndo nitasema kwamba ni kitu gani? Ni uzembe ama ni ujinga ambao ulifanyika ndani ya Lazaro. Alikuwa ni mcha Mungu kweli, alimpenda Mungu kweli, alijilinda na mawaa kweli, lakini macho yake aliyaelekeza kwa nani? Kwa yule tajiri. Kwa hiyo anasema alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hiyo tayari inamweka kwenye nafasi nyingine. Sio kwamba anatamani angalau wampe sahani, yani apakuliwe wakati wanapakua huko ndani, hata wakati wafanyakazi wanakula wampakulie, wajue kuna mtu hapo, wampakulie chakula na yeye wampe. Yeye alikuwa anakaa pale anatamani ale, lakini sasa anasema kwa sababu kiwango changu ni hichi, mimi nipewe na yale makombe yanayoanguka kule chini, hayo yatanifaa. Kuishi chini ya kiwango kile ambacho tumesema, unaishi chini ya kiwango chako kwa kutazama mtu mwingine, kwa kuangalia alivyo navyo. Wewe unavijua vya kwako ni vipi? Unavijua vya kwako ni vipi? Unaweza kukuta hicho unachokitazama wewe na kukitamani, wewe una zaidi ya hicho alichokuwekea Mungu, lakini kwa sababu umeenda umewaambia watu nibebeni mniweke kwenye ile geti pale. Kwa hiyo wewe umekomea kwenye hiyo geti hapo. Kwa hiyo unakaa hapo, huna unachoona zaidi, unaona yale kila wanachokula, kuna wasikia wacha wanywe wale wacheke, mimi nasubiri makombo, hiyo ni halali yangu. Kwamba umekubaliana na hapo, umekubaliana na hilo, umekubaliana na hilo. Sasa inakufikisha kwenye hatua ya kuto kupata kile ambacho ni cha kwako. Mungu anashindwa kukupa, maana hata akikileta hautatambua kama kimekufikia. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako uko chini ya kiwango kile ambacho yeye amekusudia kufanya. Ndio atatuma watu waje wakusaidie, wakuchomoe hapo kwenye huo ujinga, kwenye huo ufahamu usiokuwa na akili. Sasa tabu ya Mungu ni kwamba wewe unaweza kuwa kwa sababu ulimwona yule tajiri anakula kwa anasa, wewe ukawa unaangalia njia zile anazokwenda nazo tajiri. Hapana, yeye anaweza kawa na njia zingine, sio njia ambayo umeikaa wewe hapo kwenye geti ukiona wanavyoingia na kutoka. Wewe unaweza kukuta njia yako ni nyingine ambayo imebeba sura mbaya kwanza, ambayo sio sura nzuri, lakini katika hiyo sura mbaya ndio lulu imejificha kule ndani, ambaye mimi natakiwa ufahamu wangu ndio uweze kupokea na kufahamu hilo. Niseme kuanzia leo sikai kwenye geti ya tajiri. Yeye vya kwake anakula kwa anasa, mimi nataka vya kwangu, na sikai kwenye hiyo geti. Nyinyi mnanibeba, msinipeleke tena kwenye ile geti. Msinipeleke kwenye hiyo geti. Niacheni hapa, nitamngoja Bwana wangu. Anasema wanaomngoja Bwana kuna siku wataruka kama tai, hawatakata tamaa. Ya kwangu inakuja, kwa sababu ufahamu wangu nimeweza kufahamu, na sitaenda pale tena, kwa maana sitaona ile anasa, na nisipoona ile anasa inayoniingiza mimi kwenye matamanio, sitatamani vya kwake, na kwa sababu sitatamani vya kwake, nitaanza kuona vya kwangu. Mungu ataanza kuvileta vya kwangu kwenye macho yangu. Mungu ataanza kuleta yale yanayonihusu mimi kwenye macho yangu, na nikianza kuona vya kwangu nitachuchumilia sasa, nitembee niafikie hayo. Geti isiwe kizuizi changu. Geti la tajiri anayekula kwa anasa isiwe kizuizi cha wewe kupokea vya kwako. Haleluya. Lazima tuvuke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo tunaondoka, lazima nitambue ile kwa nini yangu ambaye ninaouliza, naenda kumuuliza Yesu kwa ajili ya vile vya kwangu, sio kwa nini tajiri anavyo na mimi sina. Watu wameingizwa mpaka kwenye maombi ya kichawi. Maombi ya kichawi yameingia ndani ya kanisa kwa sababu ya kwa nini? Nimemwona huyu anakuja, tulikuwa tunatembea tunapanda madaladala wote. Sasa hivi Mungu amembariki na gari. Kwa nini? Sasa kwa nini amembariki na gari? Ndio mimi naenda kuingia kwenye maombi. Mungu, kama ulivyomwona fulani na mimi unione. Kwa nini hukumwambia akuone wewe kabla hujamuona yule? Kama ulikuwa unajua kweli kuna cha kwako kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hicho unachokiomba sio cha kwako. Unaomba matamanio yale ya yule mtu mwingine. Hayo sio maombi. Na matokeo yake ndio unaanza. Ukiona hupati, unageuka sungura kwa kusema zile zabibu mbichi. Mbona hata sio nzuri zile. Mbona hata haimpendezi. Mbona hata sijui nini. Matokeo yake ukienda sirini kwenda kuomba, ndio watu wanafanyaga hivi. Ukiingia sirini kwenda kuomba, unaanza kwanza naomba. Kwa sababu siku hizi anaringa sana. Tangu amepata lile gari, hilo gari liondolewe, kwa ajali liondolewe, ili aweze kukutumikia Mungu. Ili Ni maombi ya kichawi hayo, na hakuna maombi hapo, ni wivu. Hayo yameingia ndani ya kanisa sasa, kwa sababu ya kuzoea kukaa kwenye geti. Hama kwenye geti leo, geti la matajiri, ondoka hapo. Haleluya. Ni kweli unamcha Mungu, ni kweli unampenda, lakini ondoka kwenye geti za watu. Ondoka hapo. Haleluya. Usitamani kulishwa kwa makombo ya mtu mwingine. Taka kilicho chako. Kuna portion yako kwa baba yako. Wewe sio wa makombo. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mwana. D ambaye ni ya mwisho, tunaona kutokutambua kwamba kwa nini niliitwa ama kwa nini naitwa kwa jina lake Mungu. Sisi tunaitwa, maana anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwamba tumeitwa kwa jina lake kwa sababu tuna sehemu kama warithi kwenye ufalme wake. Kwa hiyo sisi ni watoto wake. Kuitwa kwa jina lake maana yake ni watoto wake. Mimi ni mtoto wa Yesu, mimi ni mtoto wa Mungu Jehova, kwa sababu naitwa kwa jina hilo, kwa sababu mimi ni mali yake, mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo ninapofika mahali ambapo ninakuwa sijui kwa nini naitwa kwa jina hilo, nita misuse, nitafanya matumizi mabaya ya jina la baba yangu. Nitafanya matumizi mabaya ya jina la baba yangu kwa kutokutambua ama kutokujua kwa nini naitwa kwa jina hilo. Nitafanya matumizi mabaya ya jina la baba yangu. Na nikifanya matumizi mabaya ya jina la baba yangu, ninaanza kuhalifu jina lake na sheria yake. Naingia kwenye kuasi, kuishi kwenye uasi. Naingia kwenye kuishi kwenye uasi kwa sababu nitaanza kumuendesha Mungu. Nitatumia ile nafasi vibaya, nafasi ambayo niko nayo ya kuwa mwana, na nitaanza kumuendesha Mungu na kumtaka afanye ninavyotaka, nikihalifu jina lake kwa kufanya yasiyo nipasa kufanya. Mimi ambaye ni mwana wa mfalme. Mimi ambaye ni mwana wa mfalme. Mungu alisema kwenye ile Ezekiel 22 ya kwamba mstari wa 30 kwamba anatafuta ni nani atakayesimama mahali palipobomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna walioihalifu sheria yake. Wale waliotakiwa kusimama kwa nafasi zao na kwa jinsi zao wakahalifu ile sheria, na walipohalifu ile sheria ikafika mahali sasa Mungu akaanza kutafuta huko mitaani, na mtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka, nisije nikaiharibu nchi, maana wale niliowakabidhi wameleta shida, na kwa sababu wameleta shida wanafanya visivyo, na kwa sababu wanafanya visivyo mimi niko tayari kupiga. Sasa ndio kile ambacho nakuta sisi kanisa ni kama vile tuko mahali ambapo hatuna wokovu, una hang, yani uko mahali kama hewani. Ndio maana hata ukiwaambia watu habari za wokovu ni kama vile wanakuuliza, unatuambia tuokoke tuende wapi? Maana wameona wokovu hauna makao. Tuende wapi? Nyinyi tunaona hamna makao. Yaani hamna msingi, hamna platform, hamna kitu tangible, hakuna kitu mnachokisimamia. Unaniambia mimi niokoke niache dini yangu, mahali nikifa watanizika, mahali hivi, mahali hivi. Unaniambia nije mahali ambapo kila unaona watu wanazurura, leo ametoka huko ameenda huku, leo ameenda hivi, leo namuuliza. Yaani siku moja mimi paka niliona aibu. Nilikuwa natumika na huduma fulani mahali fulani, sio Tanzania, huko nini kwenye nchi fulani. Sasa tukawa na mama mmoja alikuwa ni Mtanzania na mume wake walikuwa ni hao wanaitwa expatriates, wanapelekwa nchi za nje kufanya kazi. Tukawa marafiki. Wakinitambua mimi natumika kwenye huduma hii. Sasa mambo ya wokovu, mambo ya nini, kuitwa hawajui. Sasa mimi ndo nilivyokuwa nimeitwa, na ndio mara ya mwisho sasa naambiwa sasa nenda kafanye. Kwa hiyo mimi nilivyotoka kwenye hiyo nchi, nilivyorudi sikuenda kujiingiza kwenye huduma yoyote. Nikaamua kukaa tu kwanza. Nilikaa karibu mwaka mzima nikiitafuta dira, maana sielewi naanzaje. Na pia pamoja na kukaa mwaka mzima nikakosea njia pia. Ndio hiyo nikarudi tena. Sasa ni siku moja tukakutana na yule mama, wakawa wametoka huko kwenye hiyo nchi wamerudi. Nilipomwona nikasema mmerudi. Haya za siku nyingi zile, uko wapi? Niko mahali fulani. Wewe unafanya nini sasa hivi? Niko na huduma. Sasa hiyo nishafungua huduma sasa. Hii hiyo commission, maana mimi sikufungua huduma nyingi. Ni hii. Haya.
Umeshafungua huduma yako. Hiyo ndio tabu yenu nyinyi walokole. Hivyo ndio alinifanyia. Hiyo ndio tabu yenu nyinyi walokole. Sasa mimi nikasema tabu gani? Akasema kwa nini usikae kwenye hilo kanisa? Mimi niko Roman Catholic tangu kuzaliwa kwangu mpaka leo. Nyinyi mnahangaika nini? Sasa nikajua huyu haelewi. Lakini nilijisikia vibaya. Pamoja na kwamba mimi sio kwamba nilikuwa natangatanga, ni kwa sababu niliambiwa sasa wakati wa kufanya ulichotakiwa kufanya umefika. Kwa hiyo niliondoka hiyo nchi kwa sababu nimeambiwa niondoke. Sio kwamba nilikutwa Tanzania sasa. Nilishasemewa, nishasemewa, nishasemewa, sasa nimeambiwa wakati umefika. Sasa ondoka. Ndio nikakabidhi vitu, nikaweka vitu vizuri, nikaondoka. Nikaja sasa sijui naanzia wapi, nikakaa. Lakini mtu mwingine ambaye anayetazama kwa nje kwa sura hiyo ninayosema, anaona tunahangaika. Sasa hiyo ni sura ilikuwa imebeba utumishi tu ndani yake. Wewe unaona sura inayobebwa sasa hivi imebeba nini? Maswali ama vitu ambavyo watu wasioweza kuuliza maswali juu yetu, lakini wanauliza kwa sababu wanaona kuna kutokutulia ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna jinsi tumeihalifu jina la Bwana, jina sheria ya Mungu tunaihalifu kwa kuyafanya yale ambayo yasiyostahili. Wakati tunasemekana sisi ni hawa, kumbe tunajikuta wanatuona sisi sio hao. Na kama wanatuona sisi sio hao, sasa sisi ni wakina nani? Swali linakuja, sisi ni wakina nani? Neema Mungu iweze kututosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba haya mambo tukiweza kutambua namna gani ya kukaa katika wokovu, maswali haya ya kwa nini kwa nini yataepuka, yani tutayaepuka, hayatakuwepo, na yatakapokuwa yameondoka Mungu ama hayapo tena, Mungu atatukuzwa. Watu wataanza kuona mwelekeo wa wokovu wetu, ndio watashangaa waone kwa mbona wewe umebadilika, mbona wewe uko hivi, mbona wewe hufanani na wale wengine, mbona hivi? Kwa sababu wana kitu wanachoona kimebeba utulivu. Sasa nataka nikupe vitu vichache ambavyo shetani huwa anafanyaje mpaka tunakuwa kwenye hiyo kwa nini. Hiyo ni muhimu uweze kujua, ili sasa tuweze kuomba na kuweza kutoka hapo. Kuna jinsi ambavyo shetani huwa anafanya, ananishikilia, sio ananishikilia, ananifuata kwa kutumia vitu ambavyo kwa vitu hivyo vitasababisha hayo ambayo tunayoyasema sasa. Nitakuwa na kwa nini, kwa nini, kwa nini. Na hayo ambayo anayoyatumia sasa ni kwamba yeye hucheza na hisia zetu, hucheza na akili zetu, anacheza na nafsi kwa ujumla katika kufikiri, kuwaza na kadhalika. Lakini katika hayo kitu anachotumia ambavyo ndio nataka nikupatie, ili hayo ndio yanayoweka maswali, anatumia tamaa ya macho. Tamaa ya macho, ukishaanza kutazama sana ulimwengu utakuwa na kwa nini nyingi, kwa sababu utaanza kumkosoa Mungu ukitaka Mungu aendeshe wokovu kama unavyoona dunia wewe, lakini yeye ana mkondo wake. Kwa hiyo shetani anatumia macho. Hakuna kitu kibaya shetani akishakaa kwenye macho, ukawa unatazama kwa macho ya shetani, ni rahisi sana yeye kukupindua na kukuharibu. Anatumia macho. La pili ambayo ndio tutasema ni mbinu, anatumia tamaa ya mwili. Macho ndio yanayosababisha mwili unawaka tamaa. Hawa asingetamani kuchukua lile tunda akala kama asingekuwa ameona kwa macho ya shetani, kwa sababu kumsikiliza shetani ndiyo shetani aligeuza macho yake akatazama mti ule ule aliokuwa anauona kila siku, matunda yale yale alikuwa anayaona kila siku, lakini kwa sababu alikuwa anayatazama kwa macho yaliyobeba utukufu, yani kwa macho ya Mungu, aliyaona kama kawaida. Alipogeuzwa tu, shetani akaweka macho yake pap, alitoa kwanza, alimgeuza nia, akageuza ufahamu, geuza kila kitu kama tulivyoona pale mwanzo. Alivyogeuza ndo akapachika macho yake, akaweka nia yake, fikra za kwake, kila kitu. Hawa alipotazama ule mti akauona una sura nyingine sasa. Wewe unafikiri kwa nini mvulana anaenda kulala na dada yake? Kwa nini baba anaenda kulala na mtoto wake? Alimtazama kwa macho ya shetani.
Anapomtazama kwa macho ya Mungu anamwona ni mtoto. Jicho la shetani likishakaa, akishalibandika hapo, anaona ni mwanamke tu kama wanawake wengine, anaweza akafanya naye kitu chochote. So unakuta kuna vitu vinafanyika humu duniani kwa sababu ya kutazama kwa macho. Sasa kwa macho, alafu tamaa, matamanio yanaingia ndani ya nafsi ya mtu, ndipo mwili unachukua hatua kwenda kutekeleza. Hawa alipoona kwa macho, Biblia inasema kwamba alipoona, alipotazama, yakaweka matamanio ndani yake, akaona kwamba mti ule wafaa, matunda yale yafaa kwa chakula. Kwamba aliona nafaa kwa chakula kwa sababu tayari ametamani. Alivyotamani ndio mwili ukaenda ukachukua. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho shetani anatumia. Cha tatu, anatumia kiburi cha uzima. Kiburi cha, yani hivi vitu vitatu hivi ndio vilimtoa huyu mtu anaitwa Luciferi, kiumbe anaitwa Luciferi kwenye nafasi yake. Hakuna kitu chengine, ni hivi vitu vitatu ndio vilimtoa kwenye nafasi yake. Macho, tamaa yanaingiza kiburi cha uzima. Hakuna mtu anayemkosea Mungu kwanza kabla, hakuna mtu anayemkosea Mungu kabla kiburi cha uzima hakijamvaa. Na kiburi cha uzima kinamvaa mtu wakati macho yashageuzwa, ni zile nia ishageuzwa, kwa maana nafsi yake ishageuzwa, anatamani kwa sababu anaona kwa namna fulani nilivyoeleza. Kwa hiyo ndani yake anaona, kwa nini Mungu amesema nisile hii? Asialiambiwa kwamba hataki muwe kama yeye. Kwa hiyo yeye hataki tuwe kama yeye, sasa mimi nachukua. Hicho ni kiburi cha uzima. Una riot against. Yaani unaingia kwenye unabeba roho ya upinzani. Unaanza kupingana na Mungu. Hakuna mtu anayetenda dhambi. Nasema habari za watu waliookoka. Wachana na wale ambao wanaishi kwenye dhambi. Wewe ambaye umeijua kweli, umejua hii ni dhambi na ukaikataa, ukaongozwa sala ya toba, ukasema mimi nakaa na Yesu, alafu ukairudia dhambi. Kuna mahali umeriot against Mungu wako. Umesema kwamba kwa nini? Yaani lazima kuna kwa nini kimeinuka? Kwa nini kimeinuka? Ndio kiliinuka kwa Hawa. Kwa nini? Kiburi. Akasema sasa na mimi nachukua na kula. Mimi nafanya. Kiburi cha uzima kinapokaa ndani ya mtu. Sasa haya mambo matatu yalimtoa Luciferi kwenye nafasi yake. Aliona nafasi ya Mungu. Akasema mimi nitakuwa nafanya hii kazi mpaka lini? Akatamani iwe kwake. Nafsi yake ikachukua. Kiburi kikaingia ndani, kikainuka ndani yake. Akaona naweza kufanya. Ndipo alipotaka kufanya na akafukuzwa kwenye nafasi yake. Sasa hivi ni vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana. Vimebeba mambo mengi. Nikisema nieleze hapa tunaweza tukakaa somo zima siku moja nzima, yani kama ni Jumapili ijayo nikaeleza tu haya mambo matatu. Kuyafafanua tunapozungumza tamaa ya macho tunamaanisha nini? Na hii ni nini? Matamanio sasa ya mwili ni nini? Na kiburi cha uzima ni nini? Hata ndipo uweze kuelewa unaepukanaje na hivi vitu. Maana hizi ni mbinu shetani anatumia kama mbinu. Na wakati anakupitisha hapo huwezi jua, kama ambavyo Hawa hakuelewa. Walikuja kushangaa wako, yaani wakuja kushangaa hauko tena mahali ulikuwa. Mbinu anazotumia. Kwa hiyo hivi ndio vitu vilivyomwangusha yeye. Na vilimwangusha kwa sababu vitu hivi vilivyoweza kufanya kazi, vinafanya kazi wakati shetani anacheza na akili na hisia. Yaani hapo shetani anakuja anakamata nafsi yako. Kamata nafsi, anaikamata hisia na akili. Hakuna mtu anaingia kufanya kitu bila akili na hisia kukamatwa. Shetani akishakamata hisia zako, lazima utakuwa kwenye matamanio haya. Akishakamata hisia zako, hata kama ulikuwa unasema zinaa mbaya, zinaa mbaya, zinaa mbaya, zinaa mbaya, anakuja tu akishafinya hapo ngwa, utaiona nzuri. Utaiona nzuri. Kisha geuza akili ngaa, utatazama na kuona inafaa. Kwa hiyo utajikuta. Kwa hiyo anacheza na akili na hisia. Hizo ndio zinafanya mtu ni kwa nini nisifanye? Kwa nini Mungu amesema hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini siwe vile? Kwa nini siwe hivi? Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Tukisema habari za hisia, emotions. Akikamata hisia za mtu, yule mtu wa rohoni anafifia. Unaanza kusikia kama una uoga fulani ndani yako, una kutokujiamini ndani yako, unaona kama vile siwezi. Yaani ni nini hicho unachokisikia kwamba huwezi? Ni kile ambacho ulikuwa unaweza. Mahali uliko kuweko sasa, yeye amekuja amekamata hisia zako, unaona huwezi tena kile ambacho ulikuwa unaweza. Sasa anakufinya hapo, anakurudisha chini, unaanza kuogopa kitu ambacho ulikuwa unaweza kufanya, unaona huwezi tena kufanya, ama unaogopa kufanya. Anacheza hapo, anakuja anakufadhaisha. Akishakamata hapo, ukishaingiwa na hofu, anakuingiza kwenye mfadhaiko. Mfadhaiko ambao unakufanya unajikuta kama vile hauko settled, akili haiko settled, moyo hauko settled. Unaona kwamba siwezi. Je, nikifanya alafu ikawa hivi itakuwaje? Je, nikisema hivi, nikisema nafanya alafu ikawa hivi itakuwaje? Hapo umeambiwa habari za imani, lakini unasema alafu na isipokuwa je? Unajikuta uko hapo, unazunguka hapo. Huwezi kwenda mahali kwa sababu amekamata hisia. Akishamalizana na hiyo kufadhaika, anakuona tayari ashakuweka hapo, unakaa hapo, anakuingiza mahali pa kwanza kukata tamaa na yale ambaye alikuwa ndio yamebeba msingi wa maisha yako. Unaanza kuona hayafai tena. Hao wanatuambia habari ya imani, imani, imani kila siku bwana. So, watu wanafanya kazi, yani natoa mfano sasa. Mbona mimi sasa nimeingia, niko mtaani, napiga road, nafanya kazi, napata pesa, nafanya nini? Hivi ni